Mimi nianze na shukrani. Namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa na maono chanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, huko tulikotoka kama taifa tulikuwa tujui tunataka nini, kwa sababu tuna ardhi ya rutuba, tuna mali asili, tuna madini, Mungu ametupa kila kitu, lakini inafika mahala hatujui wapi twende tufanye nini. Sasa Mheshimiwa Rais kwa kufanya maamuzi haya ya msingi kabisa kwamba awe na wizara mahususi ya mipango na uwekezaji nchini, jambo hili ni la kupongezwa, na ndio maana nimesema naanza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia na Profesa Kitila Mkumbo, mwanazuoni mahiri na msomi mbobezi kwenye masuala haya ya uchumi. Nimpongeze pia Dr. Tausi Mbaga, katibu mkuu wa wizara hii, ndugu yangu Lawrence Mafuru, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, lakini pia msajili wa hazina kaka yangu Nehemia Mchechu, na bosi wangu wa zamani, nimeambiwa yuko hapa, Daktari Binilith Mahenge, aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, alikuwa mkurugenzi wa jiji, na kupongeza sana kwa kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TIC. Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi, naomba nianze kwa kumnukuu hayati Baba wa Taifa. Baba wa Taifa aliwahi sema, taifa lolote ili lipige hatua ya kimaendeleo lazima iwe na ardhi, watu, siasa safi na utawala bora. Mheshimiwa Spika, leo hii nitajikita kwenye eneo la ardhi. Mheshimiwa Spika, tuna dhana moja kama taifa ambayo nadhani sio dhana sahihi. Tunaitazama ardhi kama migogoro. Tunaona sekta ya ardhi kama jukumu lake tu kutatua migogoro nchi nzima. Na hapa tuna changamoto kubwa. Ardhi, nchi yoyote, ardhi ni rasilimali kubwa sana katika uchumi wa nchi yoyote. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, leo hii ukitazama taifa letu mimi nasema halijapimwa. Na kwa nini halijapimwa? Kwa sababu kama taifa unapozungumzia upimaji lazima uwe na mipango ya matumizi bora ya ardhi ambayo sasa yenyewe inaeleza mashamba yatakuwa wapi, makazi yatakuwa wapi, na uwekezaji kwa sekta ya madini na sekta zinginezo. Na kama taifa ukitazama masuala ya ardhi wanajikita tu kupima viwanja vya makazi, jambo ambalo kimsingi kwenye uwekezaji tunaturudisha nyuma. Sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana hii ya mipango na uwekezaji, nikuombe kaka yangu, wewe umepewa jukumu la kubuni, kusimamia utekelezaji wa sera kuhusu mipango na uwekezaji. Nikuombe hapa, unapaswa kuwa na wivu usiogawanyika. Wivu usiogawanyika. Na ukigawanyika labda kwa Mama Kitila. Kwa nini nasema haya? Sitarajii kuona wizara za kisekta zinakuja na mipango yao. Mipango iko kwa Kitila. Wale wenye Vision 2030 itoke kwa Kitila. Na ndio maana nasema awe na wivu usiogawanyika. Jukumu lake yeye ni kubuni na kusimamia sera zote za utekelezaji kwenye mambo ya uwekezaji na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na ikupendeza nitoe mfano. Mathalan, tumeambiwa hapa na Wizara ya Kilimo kwamba kwenye bonde la mto Kilombero wanakwenda kuweka kilimo cha umwagiliaji kwenye hekta takriban 53,344 bonde la mto Kilombero. Sasa eneo hilo, Mheshimiwa Waziri wa Mipango na Uwekezaji, sasa kazi yako wewe ni kumtazama waziri wa kilimo anapopeleka umwagiliaji, nishati anafanya nini kwenye eneo hilo, ujenzi anafanya nini kwenye eneo hilo, halikadhalika na maji, wizara zote za kisekta, wewe ndio msimamizi, mratibu na msimamiaji pale. Kwa hiyo changamoto kubwa kwenye wizara za kisekta, waziri wa kilimo anakwenda kwenye umwagiliaji, lakini miundombinu hakuna, umeme hakuna, mwekezaji gani atakuja? Ni kweli Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa kwenda kutangaza taifa letu huko duniani, lakini mwekezaji anakuja hapa Tanzania haji na ardhi, anakuja na fedha na capital. Akifika hapo unampeleka wapi? Aya, mimi mkulima, la masa mwekezaji mkulima ndani ya nchi hata nje ya nchi anataka kwenda kuwekeza kwenye kilimo cha zao la mpunga, unampeleka wapi?
Wizara ya Kilimo imeandaa wapi? Wizara ya Nishati inafanya nini? Wizara ya Ujenzi inafanya nini? Wizara ya Uchukuzi inafanya nini? Kwa hiyo lazima kuwe na uratibu wa pamoja wa wizara za kisekta, na ndio maana nasema uwe na wivu usiogawanyika. Na ikiwezekana unavyoweka jitihada zako katika uwekezaji, alafu kuna waziri fulani hawajibiki, mwambie Mheshimiwa Rais, mama, nina mpango wa uwekezaji kwenye sekta madini, lakini mtu wako naona aturudisha nyuma. Kuwa tu hivyo, amua tu, kwa sababu tunataka kulitoa taifa letu hapa lilipo liende mbele. Sasa mwisho wa siku nikueleze, ukishindwa kusimamia eneo hili Mheshimiwa Waziri, kitakachokukuta wajukuu zako watakuja kuchapa fimbo kaburi lako. Babu alikuwa waziri, alifanya nini? Watachapa fimbo kaburi lako badala ya kupalilia. Kwa hiyo lazima uache legacy Mheshimiwa Waziri. Lazima uache legacy na uwe na wivu usiogawanyika kwenye eneo hili. Mheshimiwa Waziri, ninakwenda sasa kwenye serikali za mitaa. Jamani, nchi iliyobaki duniani, nchi inayoteua wakurugenzi wa halmashauri ni Tanzania peke yake. I stand to be corrected. Nchi iliyobaki kuteua wakurugenzi wa halmashauri, local government directors, ni Tanzania peke yake kwenye sayari ya dunia. Kienda South Africa wanaitwa managers. Ili mkurugenzi apatikane wa halmashauri anapitia mchakato wa ajira, lazima awe professional. Yaani katika sehemu ambayo haitakiwi ateuliwe mwanasiasa ni mkurugenzi wa halmashauri. Msaidie eneo hilo pia. Mnachoweza kufanya, mnampelekea Mheshimiwa Rais. Baada ya mchakato wa ajira, mpelekeni majina matatu ya watu competent. Tutaona mambo yanakwenda vizuri. Sasa kwa sababu aligombea ubunge mweke pale. No, no, no. We can't move like that. We can't move like that. As a nation, we need to transform our mindset. Our mindset. Kwa hiyo leo hii ndio maana ushangae, mimi sishangai kuona mkurugenzi wa halmashauri amekaa kwenye kiti anatamalaki. No, kwa sababu we need a fresh mind in a changing world. Lazima tuwe na fikra chanya katika ulimwengu nao badilika. Fikra mpya katika ulimwengu nao badilika. Fresh mind in a changing world. Sasa unapaje fikra mpya? Lazima upate watu wenye uwezo kwenye kusimamia majukumu yao. Ninakushukuru sana. Umezungumzia habari ya kuratibu hadi mipango na uwekezaji kwenye halmashauri. Pale kwenye halmashauri tuna kitengo cha mipango na uwekezaji pale, lakini ukiwauliza wanafanya nini mpaka leo, hawana cha kufanya, wametamalaki. Sasa nenda uratibu na ile kitengo, halmashauri zetu zianze kuwekeza, ziache na mindset ya kutoa huduma tu. Anyway, nazungumza, niliwahi kuwa mkurugenzi wa jiji. Kwa hiyo I'm not speaking from without, I'm speaking from within. Nataka kusema nini hapa? Kwenye halmashauri zetu nchini, ili ziweze kuwekeza, lazima kuwe na special purposes vehicle. Special purposes vehicle. Mheshimiwa Waziri, andika hiyo, itakusaidia. Special purposes vehicle ni kitengo maalum cha uratibu uwekezaji ndani ya halmashauri. Mathalan, nilianzisha mchakato Dodoma Jiji, Mheshimiwa Waziri Mavunde utakuwa shahidi. Tulianzisha kitu kinaitwa Special Purpose Vehicle kama chombo cha kuratibu uwekezaji katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Sasa sijui kama kinaendelea au wamefikia wapi wenzangu niliowaacha sijui. Lakini chombo hiki kizuri sana kuratibu uwekezaji. Kwa mfano, halmashauri zikiwa zinawekeza kwenye mahoteli, hawezi kuoperate hoteli. Kwa hiyo hiki chombo ndicho kinachokwenda kuratibu uendeshaji wa hoteli. Na mimi nitoe mfano Tshwane Metropolitan City Council pale Pretoria, South Africa. Wale jamaa wana kampuni 6 wanatoa dividend to central government. Sisi serikali za mitaa zinasubiri serikali kuu kila kitu 90%. Are we serious? Are we genuine? Hivi kuna haja gani ya kuwa na halmashauri ambayo inategemea serikali kuu 90%? Is there any local government? Ondoa hiyo. Sasa niseme nini? Lazima tuwe na mindset ya uwekezaji kwenye halmashauri zetu. Na inawezekana. Kwa mfano, halmashauri zina uchumi kule waliko. Mimi natoa mfano tena niseme tu Mlimba DC. Tuna shamba la miti pale Uchindile La ekari 1300 kama uwekezaji wa miti ya mbao, na next 10 years mambo mazuri kwenye mapato yetu ya ndani. Na niwahi sema Mheshimiwa Spika, tuwaondoe halmashauri kwenye kufikiria masoko na stendi kama vyanzo vya mapato. Masoko na stendi ni huduma, sio mapato. Baada ya kusema Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na nashukuru sana kwa sababu hiyo wizara yako ni think tank ya taifa letu, na Mungu akubariki sana.